My motivation. Every time I see you, you they give me everything.
Karibu ndani ya Mkali Talk Show. Bana, niko na kijana mmoja fulani ambaye mtakwenda kumfahamu.
Kwa jina la Badman EC, ama unaweza ukaniita Spicy Boy.
Majina yote kama yanaonekana ya kizungu. Hebu twende kwanza na kwenye kitovu. Unaitwa nani? Majina yako.
Oh, jina langu ya kutoka kwa wazazi nimepewa Ben.
Una ngoma ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa ngoma ni nyingi sana, ila ngoma ambazo zipo YouTube saa hizi na nina ngoma kama 4 hivyo, na zote zina music video already.
Na zote zinafanya vizuri?
Zinafanya vizuri so far. Ndio.
Okay. Vema sana. Naona tuko ndani ya studio ila sijaiona imekaa kama studio, ila sijajua kama ni studio au ndo sehemu yako ya kuchill up kuandika mistari.
Music. Spicy music. Na hii hapa, hii sio studio studio, ama niseme sio ile eti studio unaenda kwa studio unaacha unaaga vijana huko wewe unaenda kwa studio, hamna. Hii hapa na, ni, kwanza I believe like everybody, every artist, they have their own studio at home. So hii hapa
Inakuwa kwa sababu ya nini? Ya kucheki voice yako au ya kujifanyia ujanja mwenyewe?
Hamna, sio ya kufanya ujanja, ila hii hapa ni ya kunisaidia mimi, na kikubwa zaidi ni kwenda na wakati, kwa sababu wakati ndo kila kitu kwenye mziki. Sababu ukisema say, mimi nimeshagandia kwa hii style ambayo nafanyaga kila siku, haitasaidia chochote. Fadhali unaangalia kwanza wengine wanafanyaje, ili na wewe ujue utafanya nini kesho, kesho kutwa.
Historia yako kwa ufupi outside of music inakwendaje? Yani tunataka tuijue kwa ufupi tu.
Outside of music, mimi ni kijana mtulivu. Vile ambavyo watu wananifikiriaga so ndo jinsi mimi nilivyo. Kwa sababu ukienda huko nje ukishaulizia Badman ama ukishasema kwa jina Raisi ama Spicy Boy, watu wataniongelea different. Wataongea kwa njia ambayo wao wanafikiria mimi ni mimi, wakati hawanijui vizuri. Kusema nizifanye kazi zangu kuwa kazi zangu, ni lazima niwape heshima wenye kazi zao pia. Sababu kama wewe si unafanya kazi yako hii ya kufanya ma interview na vingine, Mkali Talk Show, so unahitaji heshima zako. So mimi kazi yangu hapa ni kuwaheshimu kwanza wale ambao wananifanya mimi kuwa mimi, hasa hasa mashabiki wangu.
Ndio. Hapa juzi kati nilikuwa naona kama ukiwa unachanganya vitu viwili tofauti, ulikuwa unafanya dance na ulikuwa unafanya music, na sasa sijui bado unafanya vyote au umegairi kitu kimoja.
Yeah, I used to focus a lot on music. Niliwahi kufocus sana, I used to focus on dancing. Lakini kwa sasa na focus sana kwenye mziki kuliko kwenye dance, lakini nafanya vyote hadi saa hizi.
Kwa nini unakuwa ni mtu wa kubadilisha majina kila mwaka?
Kwa sababu majina kuyabadili ni pale mtu unakuwa unaangalia kwanza jina gani inanifaa.
Okay, muda mwingi mimi nikicheki out ma ya I mean video zako kwenye YouTube, most of time inaonekana kwamba una focus sana kwa kuimba Kiingereza. Mimi nilikuwa sijui hata kama unajua Kiswahili mzee.
Msanii kama msanii unapaswa kuwa na uwezo wa kuimba style yoyote ile ama lugha yoyote ile kama unaijua kuiongea.
Kwa nini Kiingereza na sio Kiswahili?
Kiingereza ni kwa sababu ni lugha ambayo mi naipenda, naipenda sana. Na napoiongea ndo najihisi niko free sana kuliko hata kuongea lugha zingine. Kweli mi najua Kiswahili na mimi ni Mswahili, mi natokea fasi ambapo nimekomaa najua Kiswahili, naongeleshwa Kiswahili na wazazi wangu. Lakini nilitokea tu kupenda Kiingereza sana. Hadi nikiwa na freestyle sometimes najikutanaga kama niko, sometimes nakuwa niko napiga Kiingereza sana kuliko hata Kiswahili. Ila ngoma za Kiswahili zipo nyingi tu, lakini muda wao tu, muda bado. Labda wao wanaona mimi niko wrong kufanya mziki, labda wao wanaona niko wrong kucheza, lakini at the end of the day that's my job. Unaona, hiyo ni, and that's my dream too, and I gotta make it come true and nobody can stop me from doing it.
Okay.
So yeah.
Na unapambanaje na hizo situation?
Wengi nawapiga kimya tu.
Ukimya.
Ukimya, mimi najikaliaga. Nawaonaga wengi wanaongea, sijui anafanya nini hivi, sijui Sijaona ambacho amekiimba kwa ile mziki. Wengi nawaona, hata majamaa wa karibu wa nje ya state, watu wengi sana wananiongelea vibaya, lakini mimi nawapiga kimya tu.
Kwa nini unakaa ukimya kwamba nani mistari yote inakuwa imeishia kwenye nani ngoma zako au na mistari ya kuachana au
Ni kwa sababu nauacha mziki wangu uongee nao.
ushawahi kuandaa show yako binafsi?
Show yangu binafsi bado.
Tofauti na hizo, kuna show zingine zozote ambazo ushawahi kuhusika ndani
Sana tu, sana nahusika kwenye show nyingi sana.
za wasanii wakubwa mastaa wa hapa US au wa Afrika?
Wengi wa Afrika.
Kwa nini hujawahi hata kwenda kufanya performance hata moja na wasanii wakubwa wa hapa? Unahisi kwamba kuna ugumu gani au hakuna njia ya kupata connection ya wewe kuwafikia watu?
Njia ya kuipata connection inaweza ikapatikana, na ndio kuna ugumu wa kukutana na wasanii wa hapa. Na nikizani hata na Afrika ugumu upo pia, kwa sababu msanii akiwa juu, akiwa mkubwa, sidhani kama inakuwaga virahisi sana upate kumfikia.
Una ujumbe gani wa kuwaambia wasanii wanaochipukia, wanaoanza na ambao tayari wako kileleni?
Wakaze buti.
Kuna kitu kingine chochote unataka kushare na sisi ndani ya Mkali Talk Show ambacho hatukukijua?
Labda naweza nikasema mengi mnayajua, lakini Mkali Talk Show, mimi nawashukuru sana kwa kuja kunitembelea siku ya leo. Mmenikuta hapa ni kwando bado napika pika mziki hapa, ila ikanibidi nitulize kwanza mzuka tupige interview. Na mimi ningependa kuambia mashabiki zangu, sasa mashabiki waendelee kunisapoti kwa sababu mimi si kitu bila wao.
Okay.
Unaona, nikifocus sana kwenye mziki wangu, wao ndio wanaweza wakanifanya mimi kupanda juu. Lakini sorry.
Mwanamama huyo
Mwana mama wapi sasa? Afrika hawa wanapiga.
au michepuko?
Afrika wanapiga hawa. So yeah, kama ilivyokuwa nasema, mashabiki zangu, tafadhali sana nawaomba, please keep supporting your boy. I go by the name Badman Isi Spicy Boy. You already know. So like I was saying, I would like you guys to keep supporting me. Please keep supporting my music. And I promise you guys, I'm never letting you guys down. I always do my best to make sure I give you something good.
Okay. Kuna swali moja nilikuwa nimelisahau lakini sitokutendea haki kama nitakuwa nimelipitisha. Kuna kazi yako mpya ambayo unaiandaa ambayo itakwenda kuwashtua mashabiki zako, yani kuwashangaza tofauti na awali?
Kazi zangu kama zote zitawashangaza. Kwa sababu
Amini kazi mpya ambayo unaipika sasa hivi kwa sababu nimekuta uko jikoni.
actually, it will. It's a hot song. It's really good. Oh my God. I can't wait. I can't wait to release this song, but hii sidhani kama itatoka saizi kwa sababu ngoma ni nyingi, na ambayo naitayarisha pia ni ngoma ya Kirundi. Nimechanga ndani Kirundi, Kinyarwanda, nadhani Kiswahili pia kidogo, sikumbuki vizuri Kiingereza. So hiyo ndio itatoka karibuni tu, siwezi nikawaambia siku gani, nyewe msubirie, ngoma inakuja karibuni tu.
Ni jina moja tu ndilo unalolitumia ndani ya social media zote.
Yeah, social media zote naenda kwa jina Badman Isi.
Bana, bila kusahau ndani ya Mkali Talk Show tulikuwa na Chidi Breeze on camera, mnyama mbaya toka pande za Boys Z.
Breezy, you don't know.
Subscribe now and press the